Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliyokuandalia. China yashuhudia ukuaji mkubwa wa maendeleo ya usafiri kwa kipindi cha karne moja iliyopita. Tibet yanufaika na uwekezaji wa sekta mbalimbali kutoka kwa serikali ya China. Na Zambia yazindua bustani na mnara wa kumbukumbu uliojengwa kwa heshima ya Wachina waliofariki wakati wa ujenzi wa Tazara. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa. Na karibu tena. Kwa kipindi cha karne moja iliyopita, serikali ya China imewekeza fedha nyingi zaidi katika miundombinu ya usafiri ili kuboresha uchukuzi na uunganishaji kote nchini humo. Zaidi ya vijiji 50,000 tayari vinatumia usafiri wa mabasi, huku nao urefu wa reli katika sehemu ya magharibi ukizidi kilomita 60,000. Mwenzangu Pili Mwinyi akiwa mjini Beijing ametuandalia ripoti ifuatayo.
Miaka 10 iliyopita, wakati wa mapumziko ya mwaka mpya wa jadi wa China, mamilioni ya wafanyakazi waliofanya vibarua mkoani Guangxi walipaswa kusafiri safari ndefu kurudi nyumbani kusherehekea sikukuu hiyo kwa pikipiki. Leo hali kama hii imebadilika na watu wanaweza kurudi nyumbani kwa treni ya mwendokasi ambayo ni njia rahisi na yenye starehe. Hii ni taswira ya kweli ya maendeleo ya usafiri yaliyopatikana katika miaka 10 iliyopita nchini China. Mwezi Juni mwaka 2022, reli kati ya Hotan na Ruoqiang ya mkoa wa Xinjiang yenye urefu wa kilomita 2712, ambayo ni reli ya kwanza ya mzunguko ya jangwani duniani, ilianza kutumika rasmi. Reli hiyo ilimaliza historia ya kaunti nyingi za huko kukosa usafiri wa treni. Katika eneo kubwa la jangwa lililo kaskazini magharibi mwa China, usafiri hautakuwa na kikwazo tena. Katika mkoa wa Guizhou ambao unajulikana kutokana na hali ya kijiografia ya ardhi yenye chokaa, una karibu madaraja 20,000 na mkoa huo pia umejengwa kuwa uwanda wa tambarare wenye mwendo kasi. Katika miaka 10 iliyopita, mabasi yametumika katika vijiji zaidi ya 50,000 nchini China na urefu wa reli katika sehemu ya magharibi ulizidi kilomita 60,000, ikiwa ni asilimia 40 ya urefu wa jumla wa reli kote nchini. Katika mikoa ya kati na magharibi nchini China, idadi ya mashine za kuchimba mahandaki iliongezeka kwa karibu mara 8 ikilinganishwa na mwaka 2014. Mashine hizo zimesambaa katika eneo la milima yenye baridi kali na mwinuko wa juu kama vile milima ya Hengduan, Nyainqentanglha na Qilian. Katika miaka 10 iliyopita, Wachina wametengeneza muujiza mmoja baada ya mwingine katika milima na mito, katika vijiji vya mbali na majangwa. Maeneo ambayo hapo awali yalifungwa na kutengwa na nje yameunganishwa na mtandao wa usafiri na kuwawezesha watu kutafuta na kutimiza ndoto zao kutokana na mawasiliano.
Na tukielekea basi kule Tibet, ni kwamba Tibet imeendelea kushuhudia maendeleo makubwa kutokana na uungaji mkono kutoka kwa serikali ya nchi ya China. Mkoa unaojiendesha wa Tibet ulioko kusini magharibi mwa China umeshuhudia mafanikio makubwa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii tangu ulipofanyika mkutano wa 18 wa chama cha kikomunisti cha China, yaani CPC, mwaka wa 2012 na kufungua ukurasa mpya wa maendeleo ya hali ya juu. Hii ni kutokana na msaada mkubwa na juhudi zinazotolewa na serikali kuu na serikali za mikoa mingine. Hamis Darwesh anaripoti zaidi.
Vikundi vya wafanyakazi kutoka mkoa wa Jiangsu mashariki mwa China vimewekeza zaidi ya yuan milioni 90 ambazo ni kama dola za Kimarekani milioni 13.26 katika kujenga eneo la maonyesho la kitaifa la kilimo cha kisasa la mji wa Kaina, kaunti ya Chushui katika jiji la Lhasa, ambalo linaundwa na warsha za usindikaji wa waridi, warsha za usindikaji wa mvinyo na mashamba yenye vitalu 136 ya ufanisi wa hali ya juu. Eneo hilo kwa sasa linaajiri wanakijiji 1200. Kutokana na uungwaji mkono na washirika wake, Tibet imeendeleza sekta kadhaa zenye sifa za ndani na faida linganishi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, kama vile kilimo na ufugaji, sekta ya usindikaji wa bidhaa za kilimo, sekta ya kazi za mikono na utalii wa vijijini, ambazo zimesaidia takriban watu 200,300 kujiondoa katika umaskini na kukuza ukuaji wa uchumi wa ndani. Ili kuboresha maisha ya watu, China pia imetuma maelfu ya wataalamu wa matibabu na elimu mkoani Tibet kwa mfululizo tangu kuzinduliwa kwa mpango jumuishi wa huduma za afya na elimu kwa eneo hilo na kusaidia sekta hizo mbili kupiga hatua kubwa. Katika mwongo mmoja uliopita, miradi 6302 ya misaada imetekelezwa katika mkoa huo, huku uwekezaji wa jumla ukifikia hadi yuan bilioni 53.6 sawa na dola za Kimarekani bilioni 7.9 na kuifanya Tibet kuwa na mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja katika uchumi, jamii, elimu, matibabu na ujenzi wa miundombinu.
Makampuni ya China yanazidi kuimarisha uwekezaji wao katika nchi za Afrika. Kwa mujibu wa mkutano maalum wa kutathmini maendeleo ya ushirikiano kati ya China na Afrika katika mwaka huu, mashirika ya China yameongeza uwekezaji wake barani humo kwa dola za Kimarekani bilioni 2.17. Tom Wanjala alizamia taarifa hii na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mkutano huo wa waratibu kuhusu utekelezaji wa hatua za ufuatiliaji wa mkutano wa 8 wa mawaziri wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC ulifanyika Alhamisi mjini Beijing kwa njia ya mtandao chini ya wenyekiti wa waziri wa mambo ya nje wa China Bwana Wang Yi. Takwimu zilitolewa kwenye mkutano huo zinaonyesha kuwa China imezikopesha nchi za Afrika takriban dola bilioni 2.5 za Kimarekani kwa ajili ya miradi muhimu barani humo na kuagiza bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 70.6 kutoka Afrika katika kipindi cha miezi 7 ya mwaka huu. Wakati huo huo, miradi kadhaa ya miundombinu imeanzishwa au kutumika. Kwa upande wa msaada wa huduma za afya, China imetoa dozi milioni 189 za COVID-19. Kwenye mkutano huo, utekelezaji wa matokeo ya mkutano wa 8 wa mawaziri ulijadiliwa, ambapo Waziri Wang alisema China na Afrika zimetekeleza kwa pamoja matokeo hayo kwa ajili ya maendeleo na kuleta manufaa yanayoonekana kwa watu wa Afrika.
Pamoja na kwamba hali ya kimataifa imebadilika, changamoto za kimataifa zinajitokeza moja baada ya nyingine na misukosuko ya nje inaonekana mara kwa mara. Tumezidi kushirikiana kwa pamoja.
Bwana Wang amesema China itahimiza ushirikiano na nchi za Afrika katika biashara, miundombinu na elimu, huku ikifanya kazi na nchi hizo kudumisha amani na utulivu wa kikanda. Pia alitoa wito wa ushirikiano wa hali ya juu katika kutekeleza pendekezo la ukanda mmoja njia moja. Waziri wa mambo ya nje wa Senegal Aissata Tall Sall, ambaye ni mwenyekiti mwenza wa FOCAC kutoka Afrika, pamoja na wawakilishi wa kanda ndogo za Afrika na kamati ya Umoja wa Afrika na wajumbe wa kidiplomasia wa nchi za Afrika nchini China walishiriki kwenye mkutano huo.
Kuna mikakati ambayo China imeweka ili kusaidia kubadilisha maisha ya watu barani Afrika, haswa katika sekta ya afya. Tumeshuhudia China ikitoa mchango wa chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa nchi nyingi za Afrika.
Bwana Wang pia alitoa wito wa kuwepo kwa juhudi za pamoja na nchi za Kiafrika kukabiliana na msukosuko wa mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanua ushirikiano katika nishati safi na kujenga kanda za maonyesho zenye hewa ya chini ya kaboni. Akibainisha kuwa mwaka huu ni kumbukumbu ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Afrika AU, Bwana Wang alisema China na Afrika zinapaswa kushirikiana kwa karibu zaidi kutafuta maendeleo na ufufuaji wa pamoja na kujenga kwa dhati jumuiya ya China na Afrika yenye mustakabali wa pamoja katika zama mpya.
Zambia imefungua bustani na mnara wa kumbukumbu uliojengwa kwa heshima ya raia wa China waliofariki wakati wa ujenzi wa reli ya Tanzania na Zambia, yaani maarufu kama Tazara, miaka ya 70. Uzinduzi wa mnara huo ulihudhuriwa na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema na balozi wa China nchini Zambia Du Xiaohui, miongoni mwa wengine. Sera Nyakaru anaripoti zaidi.
Rais Hakainde Hichilema aliongoza maelfu ya wananchi na maafisa wa China kuzindua mnara na bustani hii ya kumbukumbu zilizojengwa na shirika la ujenzi la uhandisi la China. Hapa kuna eneo la kumbukumbu za picha pamoja na makaburi ya wahandisi na wafanyikazi 36 wa China waliofariki dunia wakati wa ujenzi wa njia ya reli yenye urefu wa kilomita 1860 inayounganisha Zambia na Tanzania. Katika hotuba yake, Rais wa Zambia aliwashukuru wafanyikazi kutoka nchi hizo tatu ambao walijitolea maisha yao kujenga reli. Alisema katika ziara yake nchini Tanzania hivi karibuni, serikali hizo mbili zilisisitiza azma yao ya kuhakikisha reli hiyo inafufuliwa kwa ushirikiano na China. Aidha, Hichilema alisema bustani hiyo ya kumbukumbu itakuwa moja ya vivutio muhimu vya utalii nchini Zambia na kuiagiza wizara inayohusika na utalii kuhakikisha inakuwa sehemu ya utalii wa nchi hiyo.
Best way is to carry on. And I think the increase, enhance the relationship amongst the countries, three countries, and the benefits go beyond the three countries anyway.
Njia bora ni kuendeleza na kuongeza uhusiano ulioimarishwa kati ya nchi hizo tatu, uhusiano ambao manufaa yake yanaenda zaidi ya nchi hizo. Mara tu tunapofanya kazi pamoja na kuimarishwa kwa uhusiano wetu, tunafanikisha maslahi ya pamoja.
Once we work together, we enhance the bondage, the relationship.
Namna kwenye sehemu yetu basi ya Ifahamu China tunaangazia ufanisi wa mwongo mmoja wa maendeleo na ukuaji wa teknolojia nchini China. Kama anavyotuarifu Ronald Mutie, miaka 10 iliyopita China ilikuwa na takriban makampuni 49,000 tu ya kiteknolojia ya hali ya juu, lakini sasa ina biashara 330,000 za teknolojia ya aina hiyo.
Biashara bunifu za China na mikakati rasmi ya maendeleo zimebadilisha kihalisi ramani katika maeneo mengi ya China katika mwongo mmoja uliopita, na sasa kuna maeneo mapya ya biashara, vituo vya teknolojia na vyuo vikuu na vituo vya utafiti ambavyo vimeibuka kote nchini China. Katika kipindi cha miaka 10, satelaiti za Gaofen za China zimenasa picha zikionyesha maendeleo ya maeneo kama Qianhai katika jiji la Shenzhen kusini mwa mkoa wa Guangdong nchini China ilivyotoka kwenye ardhi ambayo haijaendelezwa hadi kituo cha kisasa cha kiteknolojia na mafanikio ya biashara. Qianhan ambayo iko katikati mwa Guangdong, Hong Kong na Macau sasa ni eneo la teknolojia ya hali ya juu na yamevutia mamia ya biashara zinazoanzishwa kutoka kote kwenye eneo la Ghuba Kuu. Zaidi ya makampuni 600 ya biashara mpya za kutoka Shenzhen na Hong Kong zimechukua fursa ya programu za ujabinishaji wa biashara katika kituo kipya cha ubunifu wa wajasiriamali wa vijana cha Qianhai Shenzhen Hong Kong ambacho kimeanzishwa katika mwongo mmoja uliopita. Msaada wa kibiashara kwa zile zilizotia fora unapatikana kilomita 2 tu kutoka hapa, ambako kuna karibu taasisi 200 za kifedha ambazo zilihamia katika jiji la kifedha la kimataifa la Qianhai Shenzhen Hong Kong lililojengwa hivi karibuni. Maombi ya hataza ya uvumbuzi au patent ya bidhaa zinazobuniwa hapa yanaweza kushughulikiwa katika kituo cha haki miliki cha Shenzhen kilichoko karibu, ambacho hushughulikia hadi hati miliki 500 kwa siku moja kutoka kwa biashara za Qianhai. Maeneo ya uvumbuzi kama Qianhai yamekuwa nguzo muhimu ya mkakati wa muda mrefu wa China wa kuendeleza uchumi wake wa teknolojia ya juu kwa njia endelevu. Lakini hata hivyo, miaka 10 iliyopita China ilikuwa na takriban makampuni 49,000 tu ya teknolojia ya hali ya juu na maeneo matatu ya uvumbuzi ya ngazi ya kitaifa kama Qianhai. Sasa ina biashara 330,000 za teknolojia ya hali ya juu na kanda 23 za kiwango cha kitaifa za uvumbuzi kote nchini humo. Sayansi na utafiti ndio msingi wa mkakati wa maendeleo ya teknolojia na uvumbuzi, na sasa China inatumia bajeti mara tatu zaidi kufanya utafiti ikilinganishwa na miaka 10 iliyopita. Mji wa sayansi wa Zhangjiang huko Shanghai ni mfano wa ukubwa wa matokeo ya ongezeko hili la uwekezaji. Sasa ina vituo 10 vikubwa vya kisayansi ambavyo vinafanya utafiti unaoongoza duniani, ikiwa ni pamoja na kituo cha mionzi cha Synchrotron cha Shanghai na kituo cha kitaifa cha sayansi ya protini. Na katika kituo cha leza cha Shiho cha taasisi ya macho, watafiti wanazalisha miale ya elektroniki inayong'aa zaidi duniani.
Eneo jipya la Tianfu kusini magharibi mwa mkoa wa Sichuan wa China ni eneo lingine la maendeleo la ngazi ya kitaifa lililoidhinishwa mwaka 2014 na ambalo sasa ni makao ya taasisi 25 za utafiti wa kisayansi za ngazi ya kitaifa. Kituo cha kwanza cha kitaifa cha kompyuta kikubwa zaidi magharibi mwa China pia kimeanza kufanya kazi hapa.
力可以达到 每秒钟10亿 亿次，主机性能位居全球前10。
Uwezo wa kompyuta ni mara trilioni 10,000 kwa sekunde. Utendaji huo ni kati ya 10 bora duniani.
Optics Valley katikati mwa mkoa wa Hubei nchini China ilikuwa ni maabara ndogo tu ya chini ya ardhi chini ya milima ya Yujia miaka 10 iliyopita, lakini sasa vifaa mbalimbali vikubwa vya kisayansi na maabara muhimu za kitaifa vimeanzishwa na kuanza kutumika hapa. Katika kituo cha kupima nguvu ya mvuto, kundi la watafiti limeunda kihisi cha angani chenye upimaji wa usahihi wa hali ya juu zaidi nchini China. Ubunifu huo unaongezea uwezo wa China wa kujitosheleza katika teknolojia muhimu.
了国外技术封锁，成功进行了天 舟1号 货 运飞船、天津 1号卫星等 多次 在轨实验。
Imevunja kizuizi cha kiteknolojia cha kutoka nchi za kigeni na kufanya majaribio mengi ya ndani ya obiti kwa chombo cha anga cha mizigo cha Tianzhou 1 na satelaiti ya Tianqing 1.
Kutokana na uwekezaji wa China katika teknolojia mpya zinazobadilika duniani, nafasi yake kwenye uvumbuzi wa kimataifa ilipanda kutoka 34 mwaka 2012 hadi 12 mwaka 2021. China sasa inaongoza duniani katika ujenzi wa reli ya mwendokasi na mitandao ya 5G na imepata mafanikio makubwa katika nyanja za anga ya juu na uchunguzi wa sayari ya Mars. Inashika nafasi ya kwanza ulimwenguni katika ukuzaji na utengenezaji wa magari ya nishati ya aina mpya.
Haya basi, kufikia hapo ndipo ninapokamilisha basi makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena basi juma lijalo sana wakati kama huu. Naitwa Jacob Mogoa na nasema shukran kwa kuwa nasi.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.